Yule dada pale, Bariki, mke wa Bariki, njoo hapa. Njoo hapa. Leo nimekuona. Sija kuona Roho Mtakatifu ananiona. Ngoja niwafundishe kitu. Tunapokwenda kushughulikia irizi, naomba tuombe. Sema tutaomba. Unafungwa mwanangu. Yaani hapa kuna watu mmefungiwa mahali. Huyu alipokuja naye mmoja wapo alifungwa. Huyu alikuja mpaka akaenda kwao, sijui ulienda kutembeza nini? Ngishida au nini? Nani alienda kutembeza ngishida? Kuna mtu niliwahi kumwombea alifungwa. Paka ulipokuja ulifungwa usizae.
Ndio.
Kwa miaka mingapi?
Mitatu.
Mitatu.
Ndio.
Hauzai.
Ndio.
Na ulienda wapi na wapi?
Nilikuwa nakunywa dawa.
Dawa za kienyeji.
Ndio.
Ukanywa kilita ngapi?
Nyingi sana.
Hakuna kitu.
Ndio.
Ulipokuja nikakwambiaje?
Ulitamka tu neno kusema majira kama haya utakuja hapa madhabahuni na mtoto.
Utakuja hapa.
Ndio.
Na mume wako siku hizi yuko mbona wakati huo, yaani tena mume wake huyu, unajua aliniona wapi? Nafikiri aliniona kwenye msiba hapo kwa Lengisho. Akafungua mlango akawa anakuja kanisani. Tena aliwatesa watu sana. Wazee mlikuwa mnamshika, walikuwa anashikwa sana anarukaruka. Siku moja akanipa lift akaniambia, baba naomba, nina shida, sizai. Sina mtoto. Mimi tu nilikuwa natembea wakati huo sina gari, nakatiza pale naenda milimani. Kumbe ananiona kwa mbali akakimbiza toyo yake. Naomba nikubebe. Yes sawa. Usilipe, usilipe, nakubeba tu. Kumbe yani nilikuwa nataka tu nikuone uso kwa uso niongee na wewe kwa ukaribu. Sikia. Sikia mwanangu. Yamkini ukapata neema ya kuwa na mtu fulani. Kituma message kwako anakujibu tu. Naona kawaida. Kwa mwingine ni almasi. Linda hiyo neema. Yamkini leo una mtu ambaye ni wa faida kwako. Kamzoea, kamjengea mazoea. Siku yule mtu akikuacha ndipo utajua kumbe yule mtu hakuwa wa kawaida. Yesu alienda Nazareti wakamzoea. Yesu akasema akawaacha kwa kashangaa kwa kutokuamini kwa akawaacha. Lakini siku zilivyokuja ndipo wakajua, kumbe alikuwa ni nabii wetu tumemkataa. Neema inapokuja tumia. Sasa mume wake udada na akaniambia ninaomba tu hata usafiri wangu iwe kama ofisi ya kukubeba nipate nafasi ya kuongea na wewe. Kwa hiyo ulikuwa na shida gani? Wa mke wangu, wa mke wangu. Nikamwambia njooni kanisani. Kwa hiyo huyu naye alipokuja nakumbuka nikamwambia umefungwa kwenu. Amefungwa asizae. Kwa hiyo nikamwambia kuanzia leo hiyo kitu walichofunga kama irizi ninakata, na majira kama haya utakuwa na mtoto. Mwanangu, nilipotamka nini kimetokea?
Nimepata mtoto wa kiume.
Wa kiume kabisa.
Ndio.
Na tangu wakati huo tumekata irizi zote na kamba zote, sasa hivi ni bwerere tu
kabisa.
Kilome na kaitingo. Mbona unapiga makofi? Getu amianele kwa hamsini jamani. Pe Yesu makofi kama unabarikiwa. She! Sema amen. Leo una watoto.
Ndio.
Leo unafurahi.
Ndio.
Na unaendelea ukitaka sasa hivi shambani mambo kilia.
Ni kweli kabisa.
Kwa neno moja tu.
Ndio, kwa Hapana.
Sijakupa madawa. Unaitwa, lakini kipindi huku unajisikiaje?
Nilikuwa najisikia vibaya maana nilikuwa nasimangwa. Mpaka siku moja nikaambiwa utaenda hiyo kanisa mpaka utaolewa na mchungaji.
Muona wanavyonitukania watu. Muona watu wanavyonitukania watu. Wacha watukane. Umeambiwaje mwanangu?
Utaenda mpaka siku moja utaolewa na huyo mchungaji.
Mimi nitakuoa.
Ndio.
Hakika kuna utukufu. Hakika kuna utukufu. Hakika kuna utukufu. Jehova yu hai. Hakika kuna utukufu. Imba kwa sauti. Hakika kuna utukufu. Hakika kuna utukufu. Jehova yu hai. Kwenye shida kuna utukufu. Hakika kuna utukufu. Hakika kuna
utukufu. Jehova yu hai.
Kwa maneno kuna utukufu. Sikia mwanangu, sikia. Kabla hujasemwa hujawa mtu. Kabla hujachafuliwa hujawa mtu.
Ambao unafaa kula ugali vizuri ni ule mnafu ambao umechipuka katikati ya kinyesi cha ng'ombe. Ingawa kinyesi kinanuka, lakini ndiko chakula kitapatikana. Natamka mahali umenuka, hapo ndipo utachipuka. Wako wapi watatu wanaosema ingawa nimenuka lakini nitachipuka? Katikati ya kutukanwa, huko ndiko alikochipuka. Wakakwambiaje mwanangu?
Utaolewa na huyo mchungaji.
Nitakuwa nikupeleke wapi kama sio na balaa blue?
Siku nimempata mtoto wakasema hakika Mungu wa Elisha ni mwema.
Tena. Wako wapi watu watatu wanaompa Yesu utukufu? Wako wapi watatu wanaosema Mungu atakuwa mwema? Wako wapi watatu wanaosema katikati ya kusemwa na kuchafuliwa watakiri tena? Nimekuambia sasa hivi wale wale waliokutukania Mungu wako, wale wale watarudi watasema mama baba yetu anaye Mungu, Elisha anaye Mungu. Ulipopakata wakasemaje?
Hakika Mungu wa Elisha ni mwema.
Hakika Mungu Kwa nini?
wa Elisha ni mwema. Wote wakanifuata.
Wote wakakufuata.
Wote wakanifuata.
Ananiwazia mema, Simba wa Yuda ananiwazia mema,
Simba wa Yuda
ananiwazia mema, Simba wa Yuda
ananiwazia mema, Simba wa Yuda
ananiwazia mema, Simba wa Yuda ananiwazia, oh, ananiwazia nyumba,
Simba wa Yuda ananiwazia mema, Simba wa Yuda
anakuwazia gari,
Simba wa Yuda ananiwazia mema, Simba wa Yuda
Cheza. Ananiwazia afya,
Simba wa Yuda ananiwazia mema, Simba wa Yuda
anakuwazia ndoa,
Simba wa Yuda ananiwazia mema, Simba wa Yuda
anakuwazia kazi,
Simba wa Yuda ananiwazia mema, Simba wa Yuda
ananiwazia mema,
Simba wa Yuda ananiwazia mema, Simba wa Yuda.
Narudia kusema wao wanawaza mabaya, Nili aliyenituma anakuwazia mema.
Amen.
Wanawaza utakufa, aliyenituma anawaza utaishi. Wanawaza utampoteza mume, aliyenituma anakuambia hautazika, hautazika, hautazika. Rabababababa, ninaachilia anointing ndani ya mtu mmoja. Wakasema Mungu wa Elisha Na walisema utaenda mpaka atakuoa.
hakika ni mwema. Utaenda mpaka siku moja huyo mchungaji atakuoa.
Mpaka siku moja
huyo mchungaji atakuoa.
Sasa nitakuoa, nimekuoa kweli?
Hapana.
Ya Mungu sikia. Mwisho akasema
hakika Mungu wa Elisha ni mwema. Kama ni Angel ndiye ana mtoto, hakika Mungu wa Elisha ni mwema. Mpaka baba mkwe wangu. Mpaka baba mkwe wangu akamtukuza Mungu wa Elisha.
Mpaka baba mkwe Akamtukuza Mungu wa Elisha.
Ndio. Ndio.
Saa inakuja watamtukuza Mungu wako.
Amina.
Saa inakuja wataona kitu chema pale nje, watasema Mungu wa Susana ni Mungu, Mungu wa Mary ni Mungu.
Amen.
Kuna siku watamwona binti yake ambaye elewekaji anakuja na kigari pale nyumbani, watauliza huyo ni nani? Ataambiwa ni mtoto wa Mama Alpha. Mtoto wa Mama Alpha yupi? Yule anaitwa Natonyoraki. Natonyoraki yupi? Ya. Natabuka, yatakuwa.
Amen.
Ndipo watasema tulimtukanaga na yale maombi. Ndipo watasema tulimchekaga na yale maombi. Yale maombi tuliyodharau yamefanya kitu chema. Ile maombi imeleta kazi ya baraka.
Amen.
Kuna miujiza inafanyika nikiwa naongea hapa. Kuna watu wanafufuliwa walikotoka watu nikiwa naongea hapa.
Amina.
Na mama, sasa msiache Mungu.
Kabisa baba.
Leo wameogopa.
Ndio.
Si una watoto wangapi?
Sasa hivi nina watoto wawili.
Ndio.
Jamani, jamani, wangapi wanamwamini Mungu?
Amen.
Wangapi wanaamini hawatakuwa hivyo walivyo mwaka huu?
Amen.
Na kuombea hatua zako za mwaka huu zitakuwa za tofauti.
Amina.
Na kuombea mwaka huu hawatakuelewa.
Amen.
Kuna watu pia tayari wameanza kukuona hawakuelewi. Hata wengine wanakuambia unatangatanga, tutaona huyo Mungu wako. Sasa hivi hauonekani kwenye mambo yao. Waambie hamtanielewa kwa sasa, maana ndoto zangu nilizo nazo sio za kwenu, hatua zangu sio za kwenu. Natabiri kinabii, kuna level tunakwenda. Si Mungu akubariki. Na sasa wewe hujavunjwa moyo na hayo maneno kipindi kile?
Hata siku moja.
Hata siku moja.
Hata siku moja.
Ndio uliongeza mwendo.
Ndio. Niliwageukia muda huo huo nikawaambia sintaolewa na mchungaji, bali nitapata kile ninachohitaji.
Ninachotaka kwenye ile madhabahu.
Ndio.
Mungu akubariki.